Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Ndugu mtangazaji,
Unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Itongwa Lwenga Balebanga. Mimi ni mzaliwa wa teritwari ya Fizi na nimezaliwa kwenye kijiji cha Swima. Nimeoa, nina mke na watoto watatu.
Wewe kama vile mchaguliwa wa tarafa la Fizi, kwa sasa umepatikana kwenye makao makuu ya tarafa mbele ya Radio TV ya Iyamba Letu, unaweza kutuambia kitu gani kinachokupelekea kuweza kupatikana kwenye makao makuu ya tarafa kwa siku ya leo?
Kuwa hapa Fizi Centre ni kwamba Fizi ni maeneo ya kila Mbembe. Unaweza ukaenda kila sehemu kama mwenyeji wa mji, lakini kwa leo nimepita Fizi nikiwa ninajielekeza kwenda Kilembwe kuzungumza na watu na familia kutokana na hali halisi inayopitia kwenye teritwari yetu ya Fizi.
Kama unavyotoka kuzungumzia kwamba una safari ya kujielekeza huko Kilembwe, unaweza kutuambia ni mambo gani kabisa ambayo inaunda safari yako?
Safari yangu kama nilivyozungumza hapo sasa hivi ni kwamba ninaenda kuzungumza na jamii yetu au familia yetu ya Mbondo ama Mbondo Kilembwe na kwenye tarafa letu la Fizi. Ni sababu ya mambo matatu makuu ambayo tunayopitia kwenye tarafa la Fizi. Jambo la kwanza ikiwa ni ukosefu wa amani, umoja pamoja na maendeleo duni kwenye tarafa yetu ya Fizi.
Yawezekana kwenye safari yako unatarajia kitu gani hasa ili raia waweze kukuelewa vizuri?
Matarajio ni kwamba ni yapo kwa sababu kuna watu ambao wanasubiri kunipokea, na matarajio ya kwangu ni kwamba watu wapokee kile nilicho nacho ili waweze kuelewa ni kipi tunatakiwa kukifanya na kipi hatutakiwa kukifanya.
Je, wewe kama vile mwanatarafa, yawezekana kuna miradi fulani fulani au makazi fulani fulani ambao umewahi kuzifanya ndani ya tarafa la Fizi au bado haujaanza kitu?
Ni mengi tumeyafanya, ni mengi tumeyafanya madogo madogo kama vile makubwa kwa ajili ya kuboresha tarafa letu la Fizi. Ni mambo mengi, ni mambo mengi.
Kwa haya mambo sijui unaweza kututajia matatu manne au yale ya umuhimu.
Kwa mambo ya muhimu kwangu kutokana na maono nilionayo ni elimu. Nina vijana ambao ninawatoa kwenye tarafa la Fizi kuwasomesha kwenye vyuo mbalimbali nje ya tarafa ya Fizi na ndani ya tarafa ya Fizi. Pia kuna watoto wengine ambao walio kwenye tarafa ya Fizi ambayo nina support wa kuwalipia masomo kwa kuendelea kuona namna gani tunaweza tukaendeleza maono nilionayo kwa tarafa yetu ya Fizi na mengineyo yapo tume.
Yawezekana raia wa tarafa la Fizi wengi hawatokuwa na bahati ya kuweza kukuona uso kwa uso, lakini kupitia Iyamba Letu wanaweza kunufaika na yale ambayo nataka kuwazungumzia. Sijui raia wa tarafa la Fizi tofauti na wale ambao wanakwenda kuwatembelea kule, wanaweza kuambia kitu gani?
Ni kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba nina mambo matatu makubwa ambayo ninayo yaliyonikera na yanayokera watu na watoto wa tarafa la Fizi. Ni mambo matatu nimeyataja hapo, lakini nitazungumzia jambo moja ambalo ni kubwa sana linalobeba maisha na familia yetu ya sisi Wabembe kwenye tarafa yetu ya Fizi ni kuhusu maendeleo. Na kwenye maendeleo nina mambo matatu makubwa ambayo naweza nikayazungumzia. Jambo la kwanza ni kuhusu njaa inayotanda tarafa yetu ya Fizi. Njaa inatanda kila sehemu na sio maisha ya kawaida tuliyoyaishi kwa kipindi hicho na kwa vizazi vilivyopita. Tulikuwa na chakula ya kutosha. Teritwari ya Fizi ilikuwa inaitwa eneo la makimbilio, na tulikuwa tukilisha na kukulisha teritwari zingine kama Uvira, Bukavu, Burundi na Goma na maeneo mengine. Leo teritwari ya Fizi inakuwa eneo la kukimbiwa, Sio tena la makimbilio, ni eneo la kukimbiwa. Kwa hiyo watu wanakimbia territoire ya Fizi kutokana na hali iliyopo. Na hiyo hali inatoka wapi ya njaa? Hali ya njaa inatoka kwa sehemu mbili au tatu kuu ambazo naweza nikazizungumzia. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya tulikuwa tukiishi kwa kulima, Wabembe wanasema eunde, miogo ya asili. Samahani, miogo ya asili. Na ile miogo ya asili ilikuwa ikipamba miogo 4, miogo 5, miogo 6. Na tunapochimba tulikuwa tunachimba miogo, tunakamata miogo mbili, tunaacha akiba ya miogo mbili. Na tunafanya hivyo, na shamba ilikuwa inafanya muda hata wa miaka 3, miaka 4, mwaka mzima unachuma kwenye shamba. Baadaye watu duni, watu wachache, wajanja, naweza nikazungumzia hivyo kwenye tarafa ya Fizi.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.